Kutoka kwenye ukurasa wa mchochezi wa Instagram, jamaa kadondosha komenti yake ambayo kwa namna moja na nyingine wadau wenzangu ambao tunapendelea kupiga supu ya utumbo design kama itakuwa inatuhusu hivi. Nyoshi El Sadati,
Ukinywa supu ya utumbo usitarajie kuongea mambo ya msingi. Aya, mimi sijue kama usubu mtu akakunywa supu ya utumbo ataongelea mambo sijue ni mimi sijue Kiswahili na sielewe kama inamaanisha nini.
Si supu kama supu bro, au kwani supu gani ambayo unaijua?
Sijue supu ya utumbo kama ya ng'ombe, ya kuku, ya nini, sasa sijue inamaanisha nini. Na no, vitu vya hali ya chini ndio vinakuza. Ndio maana unaona tatu kijijini wanakula vitu vya hali ya chini, lakini weko na akili sana na wanajua kufanya kazi, wanajituma. Sasa ukaangalia unakula tu vitu vile vya hali ya juu, kwanja utachoko na lala usingizi. Ni bora kuanza kula hali ya chini, hiyo ya chini ndio utajua mbele. Maana ukaanza hiyo vitu vya hali vya chini ndio utajua maisha iko vipi.
Wewe unapendelea kunywa supu ya aina gani?
Mimi nakunywaka ulimi. Mimi napenda sana ulimi ya ng'ombe hiyo. Jo supu yangu mimi nakunywa hiyo.
Sio ya utumbo.
Ah, sio ya utumbo. Mimi nakunywa tu hiyo ya ulimi. Hata ile nakunywaka lakini sio sana ya ulimi ndio mimi napendaka.
Unazungumziaje fikra za mtoa wazo? Kwani ukinywa supu ya utumbo unakuwaje kuwaje yani? Mawazo yako yanakuwaje?
Kama unakula vitu vya hali vya chini ndio nakufundisha. Wewe usifikia sema mtu anaanza tu, ndio maana unaona mtu mwenye alianza kabisa ile maisha ya chini akakuja huku jua anaelewa kama iko vipi, unamwona jua anaenda vizuri, anajua kuiendeza. Hakimu alianza moja moja hiyo aseme utajiri kwa moja hali ya juu, ndio unaona wanafirisikaka haraka, ajue kutumia.
Ndio maisha yetu haya.
Unaelewa? Ndio maisha.
Asante sana Nyoshi El Sadati. Ukitaka kuona hii na nyingine nyingi nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz.